Katibu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi ametoa masharti mapya yanayopendekeza faini ya juu kwa wanaochimba madini kaunti ya Migori bila vibali halali. Akifanya ziara ya kushtukizia katika machimbo ya Masara ambako aliongoza msako wa wachimbaji madini haramu, Mwangi alisema serikali itaratibu machimbo yote ili kubaini wanaoendeleza shughuli hiyo kinyume na sheria.
Our focus was to ensure that we put to stop these illegal operators. As you can see, this is a very huge investment, worth billion of shillings. And you'll realize that they don't have any license from the government for them to proceed with the kind of business they are doing here. And that means, therefore, that they are not paying any form of taxes, neither royalties, the pay as you earn, the income tax, NSSF, nothing, because they are operating illegal mine. And therefore, the message to all of them that right now, the instruction we have in liaison with the county commissioner, we are going to confiscate this site. We are going to ensure that we carry some of these equipment to the nearest police station so that the owner of this illegal site can come forward and give us more information.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo na Utamaduni humu nchini imehimizwa kutoa hamasisho.